Mgombea mwenza kwa tikiti ya Azimio One Kenya Martha Karua amejiunga na kina mama kutoka eneo la Kaskazini Mashariki kuadhimisha miaka 70 tangu kuasisiwa kwa shirika la maendeleo ya wanawake humu nchini. Yuko mjini Garissa.
Nataka watu wote ndani ya nyumba tusukume hii gari inaitwa Kenya imalizie ikiwa na nguvu na kila Mkenya apate haki. Mimi najua area kame kama hizi watoto wetu hupata shida wakienda shule. Kukiwa na ukame kama wakati huu, mifugo ikiwa imeangamia, mapato ikiwa imeenda chini, watoto wetu wanakosa chakula, watoto maji imekosa, kila kitu ni kutafuta, na hiyo inafanya masomo ya watoto wetu isiwe bora zaidi. Na kwa hivyo najua watu wa area kama hizi mmekuwa mkiuliza ile marks ya watoto wenu kuingia college kuwa walimu iteremushwe kidogo kusaidia watoto wa maeneo kama hii kuingia. Siwezi nikampatia ahadi, lakini ahadi nitampatia, nitakubusha kinara wangu Raila Amolo Odinga. Ndivyo wakiweza kujadiliana na ndugu yake na hata kwa mipango yake wakati atakalia kiti, kwa sababu Mungu akiwa mbele najua atakalia kiti. Afikirie hii maneno ya watoto wetu wale wanataka kuingia Teachers College kutoka hapa. Nataka kusema hivi akina mama, tumeona vile kampeni inaendeshwa, na kampeni ni kazi yetu, sababu kama wamama tunajenga nchi. Kuchagua viongozi bora pia ni kujenga nchi, ndivyo wamtumikie. Kwa hivyo wakati kama huu ni kazi yetu kama akina mama kuona nchi imepata viongozi wanaofaa. Na wewe mama, ukiwa na biashara yako, ukiwa na mifugo yako au ya boma lako, mtu wa aina gani utatafuta achunge mali yako? Utatafuta mtu mwaminifu, utatafuta mtu mwenye kutulia, utatafuta mtu mwenye heshima, sababu hutaki mtu aje akanyange kila mtu kwa boma yako. Utatafuta mtu unaweza amini ya kwamba atafanya ile kazi umempea. Mimi nawaomba akina mama, wakati wa uchaguzi tutafute watu wenye kunyenyekea, watu wenye amani, watu waaminifu, watu roho zao ziko kwa watu wa Kenya. Watu wanaweka masilahi ya Mkenya mbele ya masilahi yao. Binadamu huwezi ukamfungua roho ndivyo uione iko namna gani. Tunategemea vitendo. Vile hata kwa mnyama wa pori akiwa mbali unamjua na mwenendo wake na ile sauti anatoa. Naye binadamu ni vitendo. Na muomba mtuangalie. Wengi wetu tuko kwa kinyang'anyiro, ni watu mnaelewa, ni watu mmejua kwa miaka mingi. Angalia hiyo miaka yote umejua mtu amekuwa mtu wa aina gani. Mimi nafurahi sababu kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye maisha yake yote akiwa ndani ya serikali, akiwa nje, amepigania haki za kila Mkenya, sana sana wanyonge.